Inapatikana Mbeya dhidi ya Ihefu ambayo inatokea Singida, maskani yao yapo Singida kwa wakati huu. Alikuwa akikutana nao hapa katika uwanja huu wa Sokoine Tanzania Prisons, lakini safu ya waamuzi tatu Malogo yupo hapa kutokea Tanga, lakini kikosi cha Prisons cha Hamada Ali namna ambavyo kimeanza, Musa Mbisa endelea kusalia langoni, lakini safu ya ulinzi Nurdin Chona, namna ambavyo Mecky Maxime ameanza na Komen Komen aendelea kusalia langoni kama ilivyo katika michezo mingi. Hamad Ali ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Wajerajera Tanzania Prisons. Mecky Maxime mlinzi wa zamani wa Taifa Stars, basi angalau alama moja ikishindikana, basi 0-1, 3 kwa mwingine. Kandanda imeanza katika uwanja wa Sokoine. Karibu sana, ni Tanzania Prisons dhidi ya Ihefu Sports Club. Marouf Tchakei anakataa golikipa wanteleza wa pili, lakini wamekwenda kukaa imara. Marouf Tchakei alimwangalia golikipa Musa Mbisa akapeleka mpira ule akaenda kumalizia wa pili. Jamal Masenga. Haya, mpira upo katika eneo la kuchezwa, hatari langoni, uko unaupeleka, unachezwa kwa kichwa na Nurudin Chona, unaondolewa tena Jamal Masenga, umetengwa pembeni na Kevin Nashon, amepitisha mali katika nafasi. Duke Abuya anaijaza ndani huku, mpira ule bado hatari. Duke Abuya, Elvis Rupia. Haya, katika eneo la hatari, golikipa Musa Mbisa amekwenda kuzima mpango wa hatari. Mahundi, Mahundi mpira wake mrefu, Duke Abuya, Abuya Duka ameujaza ndani kule, Musa Mbisa amekwenda kuzima mpango. Taianza tayari, lakini dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekuwa za vuta ni kuvute, ingawaje hakuna zile nafasi za wazi za kutosha ambazo zimetengenezwa. Naam, karibu tena kwenye dakika 45 za kipindi cha pili. Tchakei Maruf kapita, Marouf Tchakei anajaza ndani katika nafasi hatari, lakini usalama umepatikana kwa Prisons. Ngo yake Hamisi Mcha Malonga, Duke Abuya, Abuya anakamata golikipa, imewekwa mali ile katika nafasi. Samson ni Segeja, Abdul Karim ni Hamisi Mcha Viali Malonga katikati ya uwanja, Rafael Daudi Loti, Joseph Mahundi, Mahundi Joseph, Faria Ondongo ameujaza ndani huko, anacheza kwa kichwa ndani ya kamba, ni Marouf Tchakei, Marouf Tchakei. Faria Ondongo ilitoka kwa pesa ikaenda kwa pesa, akaujaza mpira kwa kichwa far post. Musa Mbisa akajitahidi kuruka, lakini wapi, mpira umejaa ndani ya net. Umewekwa mpira ule katika njia, umejazwa ndani katika nafasi, anakataa Musa Mbisa ya kwanza. Michael Ismail, Ismail Hamisi Mcha anakamata golikipa Musa Mbisa, umenyosha mpira mrefu, Mbisa amekataa. Mpira mwingi umetengwa, Beno Ngassa, Beno Ngassa akitaka kuijaza cross, lakini amekataliwa, mpira umekwenda nje. Anakwenda kuchonga Ali Msengi, imejazwa ndani, inachezwa kwa kichwa. Msengi imepitishwa pasi wa ntu nzuri, Sabianka Rambat, jaribio lake limezimwa. Abuya ameutambaliza mpira, umefika Manus Bola, Manus Bola anakamata golikipa Musa, kimewakwama mpaka sasa. Msengi amefanyiwa madhambi na Rafael Daudi, kadi ya njano kwa Loti. Eneo lile linachezwa kwa kichwa, mpira uko juu, nagongwa tena kwa kichwa, hatari langoni, Loti ameondosha. Kevin Nashon, Kevin Nashon Naftar amefanyiwa madhambi, kadi ya njano Ameonyeshwa Beno Ngassa Sabianka. Beno Ngassa, Beno Ngassa na Faria Ondongo. Beno Ngassa anacheza ndani huku inajibiwa kwa kichwa. Simple like that. Ezekia Mwashilindi ndio mchezaji wa mwisho kabisa kugonga mpira kabla ya kipenga cha mwamuzi. Tatu Malogo kutoka Tanga hajamaliza dakika 90 za mchezo huu. Full time Tanzania Prisons 0 Ihefu 1.